Mpambanaji. Inawezekana watu wa Iringa hamfahamu, na tulivyokuja kuchunguza vizuri, hata katika miaka ya nyuma alikuwa anaonewa huyu, alitakiwa awe ameshakuwa mbunge zamani. Ni jasiri, ni mchapakazi. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Nasema uongo wa Nyarukoro? Kama aliwahi kuwa mwenyekiti wa mkoa huu wote, mwache kweli kumpa kajimbo ka Iringa mjini ubunge? Naomba mniletee Jessica. Ninaomba mniletee Jessica. Iringa mwaka huu msiniangushe, huwa mnaniumiza sana. Iringa mmechelewa. Nimeshasema siku zote maendeleo hayana chama. Tunapata shida kupata connection. Hakuna connection. Ukikosa connection katika maendeleo ya nchi, mmepotea. Iringa mmekaa miaka mingi hamna msemaji. Sijui mnanielewa, ningejua Kihehe ningezungumza Kihehe. Maendeleo ndugu zangu hayana chama. Ninajua hapa nazungumza wana Chadema, wana Kafu, wana UDP, wana nani nani na wana CCM hapo. Nataka Iringa na mimi nawaomba sana. Hebu nileteeni Jessica muone yatakayotokea Iringa. Saa nyingine mnanikatisha tamaa. Nataka niwaambie, huwezi ukapeleka chakula kizuri kwa mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Hapa pamekuwa siku zote kwa jirani. Ninawaomba kusema Iringa ninyi jamani, hamui. Niwaambieje mnielewe? Mumenielewa Iringa? Ngoja ninywe na maji kwanza. Au Chifu Adamu akiwaeleza ndio mtaelewa? Chifu Adamu angekuwa hajaoa bado kijana mdogo, angekuwa mkubwa ningemletea hata mtoto wangu aje muoe hapa, labda ndio mngenielewa. Ningempa tena mweupe hivi, na mimi ningebadilisha sura nyumbani. Adamu oye! Lakini sasa soma sana, soma kwanza chifu. Lakini waeleze watani zangu Wahehe wabadilike. Ni lazima waelewe walikotoka, mahali walipo na mahali wanapoendelea kwenda. Ni lazima waelewe system ya dunia sasa hivi imebadilika. Bajeti zinapopitishwa, ninyi mmekuwa mashahidi, na mheshimiwa mbunge hajazungumza hapa, speaker. Mara ngapi wamemkimbia bungeni? Sasa wakishakimbia, waliobaki mle ndio wanapitisha bajeti. Shida zenu zitatolewa za ngapi? Ninawaomba chonde chonde, watu wa Iringa, mimi mtoto wenu na mtani wenu, naomba mbadilike leo. Inawezekana Jessica na matatizo yake ya kibinadamu, kila mmoja ana matatizo yake. Inawezekana sura yake sio nzuri, hata mimi sura yangu ni mbaya, lakini naomba mniletee Jessica. Naomba mniletee Jessica. Naomba mniletee Jessica. Naomba Jessica aletwe. Naomba Roho wa Bwana akawaguse.
Jesca? Wangapi watamleta Jesca? Hebu tutamke mara tatu. Jesca oye! Jesca oye! Jesca oye! Kwa kweli ninavyosikia sauti inakuja. Hebu piga miruzi basi na mimi vijana niisikilize hiyo miruzi. Hebu piga vigelegele vya kutosha. Nimewasikia na machifu wanasema he he, ndio Iringa leo umenifurahisha, Iringa umenifurahisha. Nakaribia kumaliza hotuba yangu. Sura ya 9 inaelezea mengineyo na sura ya 8 inazungumzia juu ya chama. Inazungumzia pia katika sura ya 9 masuala ya sanaa na michezo na utamaduni.